Ina chair au ni mwenyekiti, kwa maana kwamba tuko kwenye kamati ya masuala ya ulinzi na usalama wa umma kwenye SADC. Ni kamati ndogo ambayo kwa upande wa wizara ya mambo ya ndani ya nchi ni mwenyekiti, na ndani yake tuna masuala ya uhamaji ambayo kwa upande wetu ni uhamiaji, lakini vile vile tuna masuala ya huduma za wakimbizi ambayo yanaongelewa humo, lakini pia tuna masuala ya wanyamapori, wildlife management, ambayo yanaongelewa humo, kwa sababu masuala yote hayo yanahusiana na masuala ya ulinzi na usalama kwenye nchi zetu za SADC. Kwa hiyo sisi kama mwenyekiti tunaongoza kikao hichi, na katika mambo ambayo tunayajadili kwa upande wa uhamaji au uhamiaji, kuna masuala ya kuweza kuruhusu kufutiana visa kwa nchi ambazo ziko ndani ya SADC, kwa maana kwamba kwa nchi zingine ambazo zina mahusiano hayo kuna taratibu ambazo tumeweka za kuweza kufanya kuweza kuhama kwa watu kutoka nchi moja kwenda nyingine ziweze kuwa zinakwenda vizuri, kwa maana kwamba kunakuwa taratibu ambazo tumewekeana kubaliana, basi tuweze kuzifata hizo. Na vile vile kwenye upande wa huduma za wakimbizi tumekuwa tukiangalia kwa nchi zetu hizi za SADC kwamba tunakuwa tunahakikisha kwamba hakuna wale wakimbizi ambao wanaweza kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine wanapewa support kuweza kufika, lakini kuweza kupata suluhisho la kudumu, kwa maana kwamba kama wakifika kwenye nchi fulani taratibu zikiruhusu wakaweza kuhamia nchi nyingine ya tatu, basi wanaweza kuhamia. Lakini vile vile kama sehemu ya suluhisho la kudumu ni kuweza kuhakikisha kwamba kama nchi zao zimekuwa salama, basi warudi kwenye nchi zao wakaweza kuendelea na mambo yao kama kawaida kwenye nchi zao ambako wanatoka. Lakini pia kwenye masuala ya wildlife management, wanyamapori, kuna makubaliano mbalimbali ambayo yamefikiwa ambayo yanahusiana na namna ya kukabiliana na majangili ambao wanaingia kwenye maeneo yetu haya ya kwenye mapori yetu. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wanyamapori wetu wanakuwa salama dhidi ya jitihada mbalimbali za hawa majangili, na kwamba kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja katika maeneo ambayo tumekubaliana ili kwamba wanyamapori wetu waweze kuwa wako salama. Kwa hivi kikao hichi ni kikao cha siku mbili, kitafanyika leo na kesho chini ya mwenyekiti wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambapo kwa upande wetu mimi ndio nitakuwa naongoza vikao hivyo, na kwa hiyo tumeanza leo na tutategemea kumaliza kesho katika ajenda hizo ambazo tumeshazungumzia. I join hands with my colleague Professor Kula in his opening remarks that it is great pleasure to have all of you here in full attendance for this important occasion of the SADC Subcommittee on Public Security. Distinguished delegates, is on the gravity of this meeting that I feel so privileged and greatly honored to participate in this important event, which, among other things, seeks to find decisions in various issues relevant to the knowledge of our subcommittee. I'm aware that this meeting is statutory, and over these 2 days we'll be busy discussing on various agenda items based on Public Security Subcommittee. Our subcommittee comprises the Immigration Subcommittee, Refugees Commissioner, and Parks and Wildlife Subcommittees. As we know, all these issues are critical in order to manage public security in the SADC member states. Distinguished delegates, we live in an area of unprecedented human mobility. As such, strengthening of the international cooperation in addressing global challenges such as extreme Violation of human rights, irregular migration, poaching, and other forms of crime under the umbrella of transnational organized crime is very crucial to act on. The issues of migration, refugees, and wildlife management form part of the world's important agenda today. More people are moving from one place to another than at any other time in the history of human. It is encouraging to note that there is a growing appreciation of the importance of migration and refugees. It is noteworthy that migration has been mainstreamed and explicitly referenced in the global development agendas as outlined in the Sustainable Development Goals. For Sustainable Development recognizes that migration is a powerful driver of sustainable development for migrants and their communities. This phenomena, therefore, calls for effective migration and refugee management that would ensure facilitation of such movements and adherence to SADC regional laws and conventions without compromising vital interests of our countries, including security. The issues of migration, refugees, and wildlife management are still of strategic importance both globally and in the SADC region level. Distinguished delegates, more importantly, I wish to underscore that some aspirations of SADC protocol and agreements may not be fully achieved if some of the member states have not signed or ratified the agreements and protocols. There are several resolutions and agreements that our countries have agreed, so it is prudent for member states to implement those agreements so that we can achieve the goals of establishing our cooperation.